Kaka yangu, dada yangu, napenda nikupongeze kwa kuwa unapata muda wa kusikiliza vipindi vinavyopita kwenye channel hii Uzima Katika Neno, na jumbe ambazo tumeweza kujifunza siku zilizopita, hususan ujumbe uliokuwa unazungumzia imani siri ya kupokea kutoka kwa Bwana au kwa Mungu, na ujumbe uliokuwa unazungumzia imani ni nini. Na jumbe hizo nina imani ya kwamba zilikufanya uanze kujiuliza jinsi gani ya kupata kuwa na imani, kwa sababu zilituonyesha kwamba tukiwa na imani yote yanawezekana. Hakuna hitaji ambalo Mungu hataweza kulijibu tukienda kwake tukiwa na imani. Kwani alisema lazima tuamini ya kwamba yupo na huwapa thawabu wale wamjiao au wamtafutao. Sasa ni makusudi ya ujumbe wa leo kukufundisha jinsi gani unavyoweza kuwa na imani. Hivyo ujumbe wetu wa leo, jinsi ya kuwa na imani au chanzo cha imani. Na ujumbe huu tutaupata katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 17. Nitasoma. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maneno haya yanatuonyesha dhahiri kwamba hatuwezi kuwa na imani bila kusikia. Lakini kuna jambo jingine hapa la msingi ambayo linatuambia kwamba na kusikia huja kwa neno la Kristo. Naomba nizungumzepo kidogo ili tusije tukamwacha mtu awe yeyote nyuma. Baada ya Adamu na Hawa kumwasi Mungu na kumtii Shetani, Shetani aliwaingiza katika hali mbaya ya kiroho, na Mungu alihuzunika sana mpaka naenda anaeleza katika maandiko, hususan tukiangalia kwenye maandiko ya kitabu cha Yesaya, tunaona ambavyo anazungumza hali ya watu wake ya kiroho ya kwamba macho yao yamepofuka, wamekuwa vipofu, na masikio yao yamezibwa, wamekuwa viziwi. Kimsingi anazungumza macho yao ya kiroho, masikio yao ya kiroho, au macho ya mioyo yao au masikio ya mioyo yao. Sasa tunapoona kwamba neno la Mungu linatuambia na kusikia huja kwa neno la Kristo, ili masikio yetu yaweze kusikia, lazima kuweko kusikia neno la Kristo aliyenenwa katika Torati ya Musa, katika manabii na katika Zaburi. Neno hilo ndilo linalotupa uwezo, ndilo linalozibua yale masikio yetu ya kiroho yaliyokuwa yamezibwa. Na kwa misingi hiyo tunaweza tukasema kwamba kwa ufupi, imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Na ili tuzidi kuelewa zaidi, tutaangalia mifano ya watu katika Biblia walioweza kusikia maneno ya Kristo na kisha wakawa na imani. Mmoja wao tutakayeanza naye ni mwanamke mmoja ambaye alikuwa na matatizo, alikuwa na tatizo la kutokwa damu kwa miaka 12. Maandiko yaeleza alivyoshughulika, alivyohangaika kushoto na kulia, akalipa gharama nyingi, akatoa mali zake zote kwa matibabu, na matabibu hao wote hakuna aliyeweza kumponya. Lakini baadaye akaja kusikia maneno ya Kristo, jinsi ambavyo Kristo ana upendo, jinsi ambavyo Kristo Ana uwezo wa kufanya mambo ambayo wanadamu wameshindwa kufanya. Jinsi ambavyo Yesu anaponya bure. Na maneno hayo yaliweza kufanya yule mama imani yake ipande juu, mpaka akasema ndani mwake ya kwamba huyo Yesu nikisikia anapita, hata nikigusa nguo yake tu nitapona. Na ndivyo ilivyokuwa. Kipindi kimoja alipita, hatimaye akaenda kagusa nguo yake, akasahau msiba wake, akapona. Na habari zake utazipata katika Marko sura ya 5, unaweza kuanzia mstari wa 25 na kuendelea, utaona habari hizo. Na vile vile tunaona mtu mwingine kipofu katika Luka sura 18 ukianzia mstari wa 35. Huyu kipofu japokuwa alikuwa ni kipofu hawezi kuona, lakini alikuwa na masikio angeliweza kusikia. Sasa aliweza kusikia habari za Yesu. Yesu ambaye anafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Kuna mwanadamu anayeweza kufumbua macho ya kipofu, ila Yesu alisikia kwamba ana uwezo wa kufanya mambo yasiyowezekana kwa wanadamu. Jinsi alivyo na huruma. Hatimaye ndani mwake imani yake ikapanda, akasema kwamba huyo Yesu nikisikia tu siku moja anapita, nitamuita, nitamwomba anifumbue macho. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Siku moja akawa anapita, na baada ya kusikia kwamba naye anapita, alimuita akisema, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Hatimaye Yesu aliweza kumfumbua macho akimwambia, pokea sawasawa na imani yako. Vile vile unaweza kuona maneno hayo katika Luka kama nilivyokuwa nimekwambia sura ya 18 mstari wa 35 kusonga mbele. Na tunaona mfano mwingine. Mifano ni mingi, lakini tunaangalia tu hii mitatu. Na mfano wa tatu ni mfano tunaona wa mtu ambaye alikuwa ni kiwete toka tumboni mwa mama yake, alikuwa hajawahi kutembea. Hatimaye akaja kusikia Paulo anazungumza, anahubiri juu ya Yesu anayeweza yote, juu ya Yesu asiyeshindwa na kitu, juu ya Yesu aliyekuja kuangalia walio dhaifu, juu ya Yesu tofauti na wanadamu. Na yule kiwete alipokuwa nasikiliza maneno hayo, imani yake ikapanda. Maandiko yanasema Paulo alipomwangalia akaona ana imani ya kupona. Sasa ile imani ilitokana na maneno ambayo Paulo alikuwa anazungumza kuhusu Yesu, kazi za Yesu anazoweza kufanya. Hatimaye naye kiwete yule aliweza kupokea sawasawa na ile imani ambayo amekuwa nayo kwa Yesu. Hayo unaweza ukayakuta katika Matendo ya Mitume sura 14 ukianzia mstari wa 8. Sasa basi, wewe ambaye unanisikiliza lazima uelewe Mungu wetu ana upendeleo, Bwana wetu Yesu ana upendeleo, na alivyokuwa ndivyo alivyo ndivyo atakavyokuwa hata miaka nenda miaka rudi. Na kinachotupasa kuelewa ni kwamba neno la Yesu ambalo litatufanya tuwe na imani ya kupokea kutoka kwa Mungu ni neno ambalo linahusu maisha yetu. Ni neno ambalo linahusu shida yetu. Ni neno ambalo linahusu jinsi tulivyo. Kama tunaumwa, lazima tusikie neno la uponyaji. Uponyaji wa Yesu Kristo ukoje? Na kama tuna mahitaji mbalimbali, Biblia hii imejaa mifano mbalimbali ya watu ambao Mungu au Bwana Yesu Kristo alitenda miujiza baada ya wanadamu kushindwa, baada ya wenye mwili na damu kushindwa. Unajua wanadamu uwezo wetu ni mdogo. Mungu ametupa uwezo, lakini uwezo wetu una mipaka. Sasa mwanadamu anaposema kwamba haiwezekani, Nataka nikwambie kwamba hiyo siyo kauli ya mwisho. Kauli ya mwisho ina Mungu peke yake. Aliyesema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yawezekana. Kaka yangu, dada yangu, naomba usikose katika vipindi vijavyo. Vitakuwa ni vipindi ambavyo tutaingia kwa ndani zaidi. Tutajifunza maneno ambayo yatakufanya uwe na imani, na baada ya maneno hayo tutaweza kuomba, na baada ya maombi nakwambia utatoa shuhuda kwamba Bwana ametenda miujiza katika maisha yangu. Hana upendeleo, aliyoyatenda kwa yule mwanamke, aliyoyatenda kwa yule kiwete, aliyoyatenda kwa huyu aliyekuwa kipofu, aweza kuyatenda kwako katika jina la Yesu. Bwana kubariki kwa kumesikiliza, na ni wakati ujao.